Hujambo na karibu katika kamera ya mwandishi, kamera ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini hapa utakwenda kuzipata taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo sasa yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Bonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe. Yes, leo bila kupoteza muda tuko pale kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports. Sasa huku unadhani kunani? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa, ambapo bila kupoteza muda ni kwamba meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Sports, wekundu wa Msimbazi hawa wana majina mengi, mara wanajiita wanalunyasi na vitu kama hivyo. Msemaji wao bwana Ahmed Ali ametweet kitu ama anasema ameandika kitu kupitia ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na ile draw iliyochezeshwa jana na matokeo kuweza kutolewa na vitu kama hivyo. Sasa nisikilize kile ambacho amekiandika mbali na hayo matokeo na kitu gani ambacho kimenifanya mimi kuweza kukuletea taarifa hii. Bwana Ahmed ametweet hivi: kwenye ukurasa rasmi wa FIFA, bendera ya Tanzania inapepea. Jina la Simba limeandikwa kwa wino wa dhahabu. Brandi ya mnyama inazidi kusogea duniani na kupitia michuano ya Super League brandi yetu itapaa maradufu. Timu nyingine za Tanzania kufika level zetu timu nyingine za Tanzania kufika level zetu itawachukua zaidi ya miaka 2000 AD. Huyu ni Bwana Ahmed Ali ambaye ndo meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Design kama ametupa dongo jingine kwa Young Africans ya kwamba kwenye ukurasa wa rasmi wa FIFA bwana, bendera ya Tanzania inapepea, jina la Simba limeandikwa kwa wino wa dhahabu, na akaendelea kwa kusema kwamba brandi ya mnyama yani Simba Sports inazidi kusogea duniani na kupitia michuano ya Super League brandi yetu itapaa maradufu. Dongo amekuja kulitupia hapa sasa, nisikilize, ambapo ameandika na kusema kwamba timu nyingine za Tanzania kufika level zetu itawachukua zaidi ya miaka 2000 AD. Yani hiyo ni karne hizo, karne mbili. Bwana, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali kutoka hapa kamera ya mwandishi. Sasa moja kwa moja ukiachana hivyo, ameposti zile FIFA World Cup, zile timu ambazo zinakwenda kucheza Africans Highest Rank Football Club competing exciting new competition, ambayo ndo hiyo club bingwa ama wanasema zile klabu bingwa barani Afrika ambapo zinakwenda kupepetuana katika Super League. Sasa timu mojawapo ni Al Ahly ya huko nchini Misri, lakini kuna Esperance Sportive de Tunis kutoka Tunisia, Wydad Casablanca, Enyimba FC, TP Mazembe, Mamelodi Sundowns, Atletico Petroleo de Luanda, lakini na Wekundu Msimbazi kutoka Tanzania, Simba Sports Club ambao wao pia wapo. Yes, hiyo ni moja ya dongo ambalo amelitupia mtu mzima kuitwa Ahmed Ali kupitia ukurasa wake huo wa Twitter. Akaamua kutwiti hivyo ili mradi tu awakasirishe na kuweza kuwakera wapinzani wake, kuwaonyesha kwamba yeye anatamba na timu yake ambayo imefika sehemu pakubwa hadi imeenda kucheza au inakwenda kucheza Super League. Je, wao wengine vipi? Na akasema hizo timu nyingine kutoka Tanzania japo hapa dongo ni sehemu moja tu, lakini akaona isiwe kesi afanye generalization kwa akasema hizo timu nyingine zote za kutoka Tanzania, itimizi kwamba ikiwepo na Yanga, watachukua karne mbili, yani miaka 2000 kuja kufika hapo. Je, ni kweli? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa kupitia channel yako hii ya Kamera ya Mwandishi. Jina langu bwana naitwa Alex Mavindi. Jukumu langu mimi bwana ni moja tu, kuhakikisha ya kwamba ninakukusanyia taarifa kama hizi na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Usisahau sasa kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Asante na kwaheri.